Mbinguni tumealikwa, ni Bwana tumealikwa. Mbinguni tumealikwa, kwa Bwana tumealikwa. Wachungaji mumealikwa, ni Bwana mmengojewa. Mbinguni tumealikwa, kwa Bwana tumealikwa. Waimbaji mumealikwa, ni Bwana mmengojewa. Wamama mmealikwa, ni Bwana mmengojewa. Tumengojewa mbinguni, chezea Yesu, kwa maana tunangojewa mbinguni. Chezea Yesu, chezea mwana wa Mungu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ai, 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 wapi shangwe na nderemo? Shangwe na nderemo kwa Yesu. Chezea mwana wa Mungu. I love you, Jesus, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my Savior.
Oh, I love you, Jesus, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my Savior.
We love you, Jesus. Oh, I love you, Jesus, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my Savior.
Oh, I love you, my Redeemer, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my Savior.
Oh, I love you, Father, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my Savior.
Oh, I love you, Jesus, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my Savior.
Chezea mwana wa Mungu, cheza wewe. Usipocheza utaniambia ni nani unayemchezea. Chezea Yesu.
Oh, I love you, Jesus, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my Savior.
Oh, I praise your name, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my Savior.
Your name on high, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my Savior.
Oh, we celebrate your name, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my Savior.
We celebrate Jesus, is the King of Kings. We celebrate Jesus, is the Lord of Lords. We celebrate Jesus, is the King of Kings. We celebrate Jesus, is the Lord of Lords. We celebrate Jesus, is the King of Kings. We celebrate Jesus, is the Lord of Lords. Oh, we celebrate Jesus, is the King of Kings. We celebrate Jesus, is the Lord of Lords. We celebrate Jesus, is the King of Kings. We celebrate Jesus, is the Lord of Lords. Oh, we celebrate Jesus, is the King of Kings. We celebrate Jesus, is the Lord of Lords. We celebrate Jesus, is the King of Kings. We celebrate Jesus, is the Lord of Lords. Oh, we celebrate Jesus, is the King of Kings. We celebrate Jesus, is the Lord of Lords. We celebrate Jesus, is the King of Kings. We celebrate Jesus, is the Lord of Lords. We celebrate Jesus, is the King of Kings. We celebrate Jesus, is the Lord of Lords. We celebrate Jesus, is the King of Kings. We celebrate Jesus, is the Lord of Lords. Oh, we celebrate Jesus, is the King of Kings. We celebrate Jesus, is the Lord of Lords. We celebrate Jesus, is the King of Kings. We celebrate Jesus, is the Lord of Lords. Tenda makuu, Yesu ametenda makuu. Yesu ametenda makuu. Sasa ametenda makuu. Yesu ametenda makuu. Yesu hapo atatenda makuu. Sasa anatenda makuu. Leo anatenda makuu. Sasa anatenda makuu.
Yesu makuu, anatenda makuu. Yesu makuu. 1, 2, 3, 4.
Jesus!
Piga shangwe na vigelegele.
Hallelujah! We bless Jesus. We honor your name, Jesus.
Thank you, Jesus.
You are God.
Asante Yesu.
You are the Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. We may take our seats in the presence of God. Hallelujah. I'm waiting for my interpreter. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
We want to thank God for this great day.
Nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya siku hii kubwa.
It's another great day that our Lord has made.
Ni siku ambayo Bwana ametengeneza.
We truly rejoice and be glad in it.
Sasa tunafurahia na kuitukuza.
And I want to begin by appreciating each and every one of you for having showed up in our today's service.
Nataka kuanza kwa kuheshimu kila mmoja wenu kwa ajili ya ibada ya leo.
I also appreciate those that attended to our recently held Kesha.
Na wale ambao walijaribu kuja katika kesha tuliyokuwa nao,
Those that came, God bless you.
wale ambao walikuja, Mungu awabariki.
I know you are never the same again.
Najua wewe hautabaki vile tena.
Youths, you did a very good work. I could hear you celebrate and dance in the presence of God. Even after the Kesha was ended, you remained here.
Sasa hata kesha ilipoisha mkaendelea tu na kushukuru Mungu.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Well, this is another great Sunday, not like another Sunday.
Basi hii ni Jumapili nyingine, sio kama ile nyingine,
When the Lord is here to demonstrate his power and glory.
sababu Mungu anataka kwa hapa akaweze kuleta maajabu na ishara katika kanisa.
I would also want to appreciate our online church that is following.
Na wale ambao wanatufuata kwa mitandao, nataka kuwaheshimu.
Sumpatie mic ile anatumia. Na mkiangalia ninyi mtajua sasa namna gani. Hallelujah.
Amen. Asante.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
You see, God is good.
Basi mnaona Mungu ni wa ajabu na ni mzuri.
And we bless them because they have been with us all across on our Facebook and on our YouTube.
Tunawashukuru kwa sababu wametufuatilia kwa mitandao.
Let me take this moment to invite some people to this church,
Wacha nichukue nafasi nikaweze kuwakaribisha watu wengine katikati yetu katika hii kanisa,
because sometimes you have been saying I don't welcome you.
kwa sababu wakati mwingi mnasema kwamba mimi siwakaribishi,
And I don't know whether that is the truth,
na sijui kama hiyo ni ukweli,
because often and again I've been inviting you.
kwa sababu mara kwa mara nimekuwa nikiweza kuwakaribisha.
Some of my friends have been wondering and thinking this church is still in the city.
Basi marafiki zangu wengi walikuwa wakijaribu kuona kama hii kanisa liko katika mji mkubwa.
And thinking I'm still preaching either from Nairobi or Karatina, where earlier I was.
Basi watu wengine wanafikiria nahubiri kutoka Karatina au popote ambako niliweza kuwahi kukua.
I want to welcome all my friends and all the people of Ukambani to this church.
Nataka niwakaribishe marafiki zangu na Wakambani katika hii kanisa.
We are not in the city, we are in Makueni County.
Hatuko katika jiji la Nairobi, tuko hapa Makueni County.
The Lord moved me because He's a God of season from the city to the village.
Basi kwa sababu Mungu ni Mungu wa majira, akanitoa Nairobi nikakuja huko.
Now I'm preaching from Makueni County.
Sasa nahubiri hapa Makueni County.
This is a place nearby a town called Bumbune.
Hapa ni karibu na town nyingine inaitwa Mbumbune.
We are in Nduluku,
Tuko Nduluko
Wayakako Ward,
Wayakako
So when you come from Nairobi,
Basi unapotoka Nairobi, hata ukitoka sehemu za wote,
or from Wote, or some places around,
hata kokote kule,
come to a place we call Ngoluni Market.
unakuja mahali kunaitwa Ngoluni, soko ya Ngoluni.
When you get to Ngoluni Market,
Unapofika katika Ngoluni hapo soko,
if you are driving, get the road to Nduluku Boys High School.
basi unachukua njia ya kuelekea Nduluku Boys.
Hallelujah.
Amen.
Then you come all through to Mukuku.
Na unaenda mara kwa mara, unafika mahali kunaitwa Mukuku, unauliza mahali kuko na posti ya polisi.
Ask for Mukuku Police Post. We are neighbors of Mukuku Police Post.
Basi sisi ni jirani wa hawa police station, hatuko mbali kutoka hapo, na basi utaweza kubarikiwa.
We are not very far from there. And you are going to be blessed. When God was sending me to my village home or to Makueni County,
Mungu basi aliponituma hapa mahali nilipo,
He said, I come and help my people from where I was born.
akasema nikuje niwasaidie wale ambao basi ni mahali nimepolelewa.
Since the Lord called me to the ministry,
Basi Mungu aliponiita katika huduma,
particularly I would say from the year 2005,
basi ningesema mwaka ule wa 05,
when He called me to the ministry of apostleship or apostolic,
basi aliponiita katika huduma ya utumwa,
I've never had a chance and a time of ministering to my people of Makueni.
sikuwa na nafasi ya kuwahubiria watu wa Makueni,
By God's grace, I've been to so many places in this country and other places outside the country.
lakini kwa neema yake Mungu nimekuwa kote kwingi nikihubiri injili ya Yesu.
But this is your time, people of Makueni County.
Basi huu ndio wakati wenu wa watu wa Makueni.
We have seen God since we came and started off this church, although it's a church of a few months since inauguration.
Basi hata hivyo ni kanisa ambalo lilianza juzi,
And we have seen God this far.
na hata hivyo umbali huu tumeona Mungu.
I want to invite all the professionals to come to this church.
Nataka niwaweze kuwakaribisha wenye elimu,
I want to welcome all the youths to come to this church.
hata vijana wakaje katika hii kanisa,
And all the people that can understand both Kiswahili and English.
na wale ambao wanaweza kuelewa na Kiswahili na Kizungu.
Because why are we preaching only in English and Kiswahili and yet are founded in an upcountry place?
Kwa nini tunahubiri na Kiswahili na Kizungu na hapa tuko mashambani?
We are a church with a mission
Tuko ni kanisa ambao liko na
and are a church with a vision.
ni kanisa ambao liko na huduma na maono.
Tuko na maono na tuko na huduma.
Tuko na maono, tuko na huduma.
Hallelujah.
Asante.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And our mission is challenging the usefulness of men by birthing newness.
Basi ndio hivyo, ndio maono yetu.
Kuzalisha mambo mapya kwa kuchanga moto mazoea ya wanadamu.
Amen.
By the Holy Spirit and by the change of paradigm. Kwa Roho Mtakatifu na kwa kubadilishwa mawazo.
Amen.
And our mission is bringing step by step.
Na basi na huduma yetu ni kuleta hatua kwa hatua,
I beg your pardon. Our vision is bringing step by step
na maono yetu ni kuleta hatua kwa hatua
the believers in Jesus,
waumini katika Kristo Yesu,
bringing them step by step into the real imagery or image of our Lord Jesus,
kuwalete hatua kwa hatua ili kupata maono ya kweli ya Kristo Yesu.
where we become all of us together history changers.
Basi sote tunakuwa watu wa kubadilisha historia.
I believe in changing history.
Ninaamini kubadilishwa kwa historia.
Hallelujah. And so far, by God's grace, history has been changed in so many areas in my life.
Amen. Na kupitia kwa neema yake Mungu, basi historia imebadilishwa katika maisha yangu.
Where we are standing today, you need to listen to understand us very carefully.
Basi tunaposimama sasa, wewe ni basi ukatusikize kwa makini.
People used to come to drink illicit brew from this place.
Hapo tulikuwa watu wanakuja kunywa karubu,
There were a lot of noises around and fightings around and yellings.
kulikuwa na vita nyingi, watu wanapolewa.
But today, as a mark of changing the history, we stand on this ground to preach Christ and propagate his kingdom gospel.
Basi ni ishara ya kwamba huko Hapa tumesimama tunahubiri injili ya Kristo, basi historia imebadilishwa.
We play music as a mark of changing history 24 hours or across the day, where people used to yell and cry and fight.
Kule ambako kulikuwa kunapigwa vita, basi kuna alama ya Roho Mtakatifu kupitia kwa nyimbo ambazo zinaimbwa kila siku.
The people and the neighborhood around can testify in many ways that have happened as a history changing law.
Wale ambao ni jirani wa hapa karibu wanaweza kushuhudia mambo hayo.
So we want to welcome you.
Kwa hivyo tunataka kuwakaribisha.
Together we can make it.
Basi tukiwa pamoja tutaendelea.
The reason number
Na hiyo
two why we preach both in English and Kiswahili.
basi, kwa sababu ile ambayo tunahubiri Kiswahili na Kizungu,
We believe that we are an online church.
tunaamini ya kwamba sisi ni kanisa ya mtandao.
We are an international base or international church.
Sisi tunafikia mataifa ya nje,
And through this we reach out to nations of the earth, America, Asia, Europe, Australia, and Africa.
na hata hivyo tunafikia watu wa Asia, Europe na mahali pengine kama Amerika.
So we are not just a narrow-minded church.
Sisi si watu ambao tumeweka mawazo kidogo.
We are using the platforms and the opportunities that the Lord God has provided,
Tunatumia basi nafasi hizi kuweza kuwafikia wa nje.
that we can be available to helping many lives across the globe.
Ati tunaweza kufikia watu wengine na roho zingine hata huko nje.
In the year 2020,
Basi mwaka huo wa 05
it was our year of great grace.
basi ndio mwaka wa basi na neema kuu.
And the Lord came and spoke to me.
Na Mungu akaja na akanizungumzia,
He said, my son, look across and do the research
akaniambia niangalie na nifanye utafiti
across the social media platforms.
hata katika hali ya mitandao.
See how Satan has taken domain.
Angalia vile shetani amechukua ushukani.
See how he has spoiled, he has wasted, he has devoured my people.
Basi unaona vile shetani ameangamiza watu wangu.
I'm calling you as one of my pastors for the social media platforms.
Basi naitwa kama mchungaji mmoja katika wale wa social media.
And from that time, I've obeyed my calling.
Na basi kutokea siku hiyo nikaweza kutii sauti niliyosikia.
I ventured into the social media platforms.
Basi nikachangia hata kupitia kwa mtandao.
And so you can't expect me to speak in Kikamba or Kiswahili alone and be able to reach out to the world.
Kwa hivyo huwezi kutarajia nikaongea Kikamba na nikafikia mataifa.
So I'm within my calling and obedience in the same.
Basi niko hapo katika hiyo mzunguko wa kuitwa na Mungu.
I welcome you, all of you.
Basi nawakaribisha nyote
Those of you in Ukambani that are not Kambas,
wale ambao ni wako Ukambani na wao sio Wakamba.
and have been wondering where you could find a church that you can identify in as far as your language is concerned.
Nilikuwa nashangaa ni wapi ungepata kanisa ambao unaweza kuhubiriwa na lugha ambao utaishika.
Where you wanted to hear gospel in a language you can understand.
Basi ambapo unaweza kusikia injili mahali ambapo unaweza kutambua salani lugha yako.
This is the church.
Sasa hii ndio kanisa.
We are Jesus Ambassadors International.
Sisi tunaitwa Jesus Ambassadors Mission.
And as we continue to grow, we are linking ourselves to other ministries and other churches that are like-minded.
Na tunapoendelea kukua katika imani, basi tunaunganishwa na makanisa mengine wa huduma zingine.
Jesus Ambassadors is not a new mission church. Some of you have heard it in Nairobi, Karatina, and some other parts of this country.
Jesus Ambassadors si kanisa mpya, umesikia Kisumu hata na huko Karatina.
But most importantly,
Lakini ya kwanza ya muhimu,
late we are working together with the Redeemed Gospel Church Incorporation.
juzi juzi tukaanza kufanya na Redeemed Gospel Church tukiwa tumeunganika pamoja.
So even if you did not know us and you thought we were a very new church,
Basi kama ulikuwa unafikiria kwamba si ni wageni na kanisa geni, then kwa wewe sasa umetambua Redeemed Gospel Church.
then you know Redeemed Gospel Church. Because I've been once in the past a son, a good son of Redeemed Gospel Church.
Kwa sababu wakati mmoja nilikuwa mtoto katika hii huduma.
I've preached faithfully with the Redeemed Embakasi Gospel Church.
Basi nimehubiri kiuaminifu pamoja na kanisa ya Redeemed.
And that's why I Work with Redeemed among many other churches
Na hiyo ndio sababu nafanya na kanisa Redeemed ikiwa na makanisa mengine hapo katika mwili wa Kristo Yesu.
in the body of our Lord Jesus Christ. Welcome in the name of Jesus, and you follow us confidently.
Basi karibu katika jina la Yesu. Na basi na utufuate.
When you come to Ukambani, mind coming to join the church.
Ukiwa unakuja Ukambani, wewe kuja na tushiriki pamoja.
From Nairobi, you can come also and worship with us, or from other towns, or from America.
Ikiwa umetoka Nairobi au umetoka Amerika, pale popote pale,
And God will bless you.
na Mungu ataweza kubariki.
You'll learn from us and we shall learn from you.
Utasoma kutoka kwetu na sisi tutasoma kutoka kwako.
God bless you and welcome in the name of Jesus.
Na Mungu awabariki, tunawakaribisha katika jina la Yesu.
In the physical church, welcome them with a clap offering in the name of Jesus.
Basi na kanisa ambalo liko hapa na likaweze kumshukuru Bwana na makofi.
Hallelujah.
Amen.
Now, on Friday night, I started a very important topic.
Basi Ijumaa nilianza topiki ambayo ni ya muhimu.
During our overnight prayer meeting, I was speaking about the power of an altar.
Basi katika mkesho nikawa ninaongea kuhusu nguvu za madhabahu.
But today, I want to carry on a bit further about the power of the altar.
Sasa nataka kuendeleza hayo hayo maono au hayo mafundisho.
Now, I want to have my audience and followers understand me very clearly.
Nataka wale basi wanaotufuata wakaweze kusikiza kwa umakinifu.
I know you've heard a lot of teachings about the altars everywhere.
Najua mmesikia mambo mengi na mafundisho kuhusu madhabahu.
Maybe how and what I'm going to speak about is somehow and totally different.
Labda inawezekana yale ambayo nitaenda kuongea itakuwa ni ya tofauti.
Because I'm not talking about you raising altars as you've been taught everywhere.
Kwa sababu mimi siongei wewe kuinua madhabahu kama vile umefundishwa.
The altar has already been lifted at Calvary.
Kwa sababu madhabahu tayari yameinuliwa huko Kalvari.
God gave us the highest altar of all altars.
Mungu akatupatia madhabahu ambayo ni madhabahu kuu ambayo ni Kalvari.
And the blood was spilled, the blood was shed, which is the most powerful blood you can ever imagine of on the earth and in heaven.
Na damu basi kikaweza kumwagiliwa ambao juu na hata mbinguni, na hapa ni damu ambayo iko na nguvu.
And that blood is the blood of Jesus.
Na damu hiyo basi ni damu ya Yesu Kristo.
But I want to take you slowly by slowly from the Old Testament,
Nataka nikakupeleke kwa utaratibu katika kitabu cha Agano Kuu.
that you may understand the essence of the altar, the power of the altar.
Basi ndio ukaweze kuelewa na umuhimu na nguvu za madhabahu.
Because unless and until you understand the power of the altar using the physical altars,
Basi kwa sababu isipokuwa ni hivyo, itakubidi wewe ukaweze kuyazingatia hayo kuhusu madhabahu.
you will not be able to understand the power that we have at Calvary.
Basi utaweza kutambua nguvu ambazo tuko nazo katika huko mlimani wa Kalvari.
I want us to turn into our Bibles in the book of 2 Samuel.
Basi tukaende kwa Biblia zetu katika Samueli wa pili
2 Samuel chapter number 24.
mlango wa 24.
2 Samuel chapter 24.
Samueli wa pili mlango wa 24.
2 Samuel chapter 24.
Samueli wa pili mstari wa fungu la 24.
Hallelujah.
Amen.
We begin verse 18.
Tunaanza mstari wa 18.
And we shall be skipping,
Na tutakuwa tunarukaruka
running to verse 21 and on.
tukienda mstari wa 21 na kuendelea.
2 Samuel chapter 24 verse 18. The power of the altar, an altar.
Basi nguvu za madhabahu.
Hallelujah.
Amen.
On that day, God went to David and said to him, "Go up and build an altar to the Lord on the threshing floor of Araunah the Jebusite."
Basi siku hiyo Gadi akaenda kwa Daudi na akamwambia, we nenda juu ukajenge madhabahu ya Bwana katika.
On that day, David went On that day, God went to David and said to him,
Siku ile basi Gadi alienda kwa Daudi na akamwambia,
"Go up and build an altar to the Lord
basi nenda ukajengee Mungu madhabahu.
on the threshing floor of Araunah the Jebusite," katika kiwanja cha kupuria ngano cha Arauna yule Mjebusi. Hallelujah.
Amen.
Verse number 21, Araunah said, "Why has my lord the king come to his servant?"
Basi mstari wa 21, Arauna akauliza, kwa nini Bwana amekuja kwa mtumishi wake?
David answered him, "To buy your threshing floor."
Basi Daudi akamjibu akamwambia, basi ndi akuje akaweze kununua madhabahu ya Bwana yale
Nikaweze kununua kiwanja yako ya kupuria ngano, ya kupuria. So I can build an altar to the Lord,
ili nikaweze kujengea Bwana madhabahu.
that the plague of the people may be stopped.
Ndipo ili basi tauni ya watu ikaweze kuondolewa,
Tauni ya Bwana ipate kusimamishwa juu ya watu.
ikaweze.
Araunah said to David, "Let my lord the king take whatever he wishes and offer it up.
Basi na Arauna akamwambia Daudi, wewe chukua chochote mfalme, chochote unachotaka na uende ukafanye hivyo.
Here are oxen for the burnt offering, and here are threshing sledges and ox yoke for the wood."
Basi hapo kuna ndama, kuna ng'ombe na sadaka za kuchomwa na
Arauna akamuuliza Daudi, "Bwana wangu mfalme anataka nini kutoka kwangu? Chukua chochote unachotaka. Hapa kuna fahali ama ng'ombe wa sadaka za kuteketezwa, na hapa kuna hata unga, hata jozi ambazo ni za ng'ombe, unaweza kuzifunja kuzitumia kama kuni."
amen.
Your Majesty, Araunah gives all this to the king.
Basi anayetukuka Arauna ampatie Mungu
Mtukufu wangu mfalme, Arauna anakupatia vitu hivi vyote.
yes.
Araunah also said to him, "May the Lord your God accept you."
Arauna basi akamwambia Bwana, na wacha Mungu wa utukufu wote akapokee.
But the king replied to Araunah,
Basi na mfalme akamwambia Arauna, hapana,
"No, I insist on paying you for it the full price.
basi itanibidi nitoe kwa ajili ya sadaka hiyo.
I will not sacrifice to the Lord my God
Basi sitaenda kutolea Bwana lile ambalo ni kama ni para,
a burnt offering that costs me nothing."
lile ambalo ni sadaka la kuchoma ambalo alitaweza kunigharimu.
So David bought the threshing floor and the oxen and they paid full price of 50 shekels silver for them.
Basi Daudi akanunua ule uwanja wa kufuria ngano na zile ng'ombe au ndama na hata sekeli za dhahabu nyingi.
Kwa hiyo Daudi akanunua uwanja wa kupuria na vitu vyote, ng'ombe na vingine ambavyo Arauna alikuwa navyo, kwa bei kamili ya shekeli 50,000 ya fedha.
Yes. Yeah. Yes.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu
we thank you and we bless you this afternoon.
tunakutukuza jioni ya leo.
Let your power that resurrected Jesus from the dead,
Wacha nguvu zako zile ambazo ziliweza kumfufua Yesu kutoka kwa wafu.
let the power of the cross
Wacha nguvu za msalaba
be made manifest this afternoon.
zidhihirike hapa katikati yetu.
I rise up against every satanic powers.
Nainuka kinyume cha kila nguvu za ibilisi.
I, in the name of Jesus, command every works of the devil and his evil spirits defeated and disarrayed.
Mimi katika jina la Yesu naamurisha nguvu zote za kuzimu zikaweze kushindwa katika jina la Yesu.
All the Agents of doom from hell,
na wale ambao wametumwa kutoka kuzimu, na zile bidhaa ambazo shetani wanatumia
all the instruments that Satan uses, whether on the social media platforms or in the physical,
hata katika mitandao au vile tunavyoona
in the spiritual realm and in the physical,
katika ulimwengu wa kiroho,
I command those powers defeated in the name of Jesus.
nasiamuru katika jina la Yesu kashindwe.
And I plead the blood of Jesus,
Na sasa mimi nalilia damu ya Yesu
both on the physical church and on the church on the online.
kwa ajili ya kanisa tunayoiona na kanisa ambayo iko katika mtandao.
And I decree and I declare the breakthrough of the purposes of God
Sasa natangaza upenyo kupitia kwa damu ya Yesu
to the humanity and to the world.
hata kwa watu na kwa dunia, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, I thank you and I bless you.
Baba, na kutukuza na kuinua katika jina la Yesu.
In Jesus' name we pray. I'm speaking about the power of altar.
Basi naongea kuhusu nguvu za madhabahu.
There is such a great power when people begin to understand what altar can do.
Kuna uweza wa watu kupata nguvu wakati wanapoelewa na madhabahu vile inavyoweza kutenda.
Many people of the old understood the power of the altar.
Basi watu wengi wa enzi hizo waliweza kutambua nguvu za madhabahu.
But as the world gets into the new generations,
Basi na ulimwengu ulipoenda kwa kizazi hiki ambacho ni kipya,
as global technologies come to place,
na ujuzi wa dunia ukaanza kuongezeka,
by and by Satan has wanted particularly the church to forget.
na basi hata shetani amekuwa akifanya kazi ndio kanisa isiendelee kujua.
Devil worshippers and Satanists know the power of the altars.
Basi mashetani na wale kuabudu ibilisi wanajua hivyo.
That's why when they want to prosper in everything, even their businesses,
Basi ikiwa wanataka kutajirika au kunawiri katika kazi zao,
they go to witch doctors and to such.
wanaenda kwa wachawi na watu wa jinsi hiyo,
They offer certain sacrifices.
wanaenda huku wanatoa kafara zao.
And they have their shrines and altars built.
Basi wanakuwa na yale madhabahu yao tayari yameunganishwa,
Because they are of faith that when they so do, they will prosper in their businesses.
kwa sababu wanajua wakitoka hapo wataenda kunawiri.
The people of this world, before they begin their companies and their businesses,
Watu wa dunia hii kabla hawajaanza biashara zozote zile,
they offer some sacrifices
kuna sadaka zile ambazo wanatoa
to places they call altars.
ili wakaweze kupendeza au madhabahu.
And because there is a power in altars,
Na kwa sababu kuna nguvu katika au madhabahu,
the Bible says they prosper, but for some time.
Biblia inasema wananawiri, lakini tu ngojea ni kwa wakati mchache tu,
Because the blessings that do not come from God are full of sorrow.
kwa sababu zile ambazo hazitoki kwa Mungu zimejaa taabu na shida.
Listen to me, ladies and gentlemen. Listen to me, children.
Basi
Listen to me, the church on online.
nisikize wanaume na wanawake na watoto wa kanisa ambao walikuwa katika mtandao,
There is a power in altars.
kuna nguvu katika madhabahu.
We are children of Abraham by faith.
Sisi ni watoto wa Abrahamu kwa kuzaliwa,
And the Bible says our father Abraham.
na Biblia inasema baba yetu Abraham.
When I read my Bible through and across,
Nimesoma Biblia yangu kupitia tu
I see Abraham, wherever he went, they lifted altars.
na soma ya kwamba popote Abrahamu aliweza kwenda, aliweza kuinua madhabahu,
He instructed and he taught his children the same method.
na sasa akafundisha hata watoto wake wafanye hivyo.
When Isaac went to places, they lifted altars
Isaka alipoenda kokote kule, alikuwa anainua madhabahu
in the name of their God, Elohim, Jehovah God.
katika jina la Mungu wao, Elohe, Mungu wao.
Jacob, Israel followed the same suit.
Yakobo wa Israeli aliweza kufuata njia hiyo.
I remind us and the church online and everyone that follows God of Abraham
Nataka kutangaza kwa kanisa ambalo ni watu ambao wanaofuata Mungu wa Abrahamu
that the nation of Israel is among the tiniest, the smallest nations of the earth.
ya kwamba taifa la Waisraeli ndio Ambao ni tini wadogo sana,
But they have not been able to be defeated by their enemies.
lakini hawajawahi kushindwa na adui zao hata siku moja.
The key reason is that they believe in altars.
Ya sababu ya maana sana ni kwamba wanaamini hao madhabahu wanaojenga,
They sacrificed to God.
wanatoa kwa ajili ya Mungu
And they raised altars.
na wanainua madhabahu yao.
Abraham loved God and understood the power of altars so much
Abraham aliweza kumwinulia Mungu madhabahu na akaweza naitambua hiyo sana,
that he valued the power thereon even above his only son Isaac.
na sasa akatambua hata uwezo wa madhabahu hata zaidi ya mtoto wake Isaac.
Because Abraham knew from altar he could get everything he wanted.
Kwa sababu Abrahamu alitambua kwamba kupitia kwa madhabahu angeweza kupata chochote kile.
One of the reasons why he was called a friend of God
Sababu moja kwa nini akaitwa rafiki yake Yesu Mungu
was because of the knowledge he had about God and the altar.
ni kwa sababu ya ujuzi aliyokuwa nao pamoja na Mungu.
An altar is a place where man meets God.
Ni mahali ambapo alijua, mahali ambapo mwanadamu,
An altar is a place where man meets God.
pale ambapo mwanadamu anakutanika na Mungu.
Madhabahu ni mahali ambapo Mungu anakutanika na mwanadamu.
Is a place
Without altar you cannot meet God.
pasipo na madhabahu hauwezi kukutana na Mungu.
Without altar you cannot experience the protection of God.
Pasipo na madhabahu huwezi kuishi, yani kule kulindwa na Mungu.
Without altar you cannot be able to overcome your enemies.
Pasipo kutambua madhabahu huwezi kushinda adui zako.
There is a power of altar.
Kunazo nguvu katika madhabahu.
On Friday we learned about Gideon.
Na rafiki yangu, tumesoma kuhusu Gideon.
On Friday we learned about Gideon,
Ijumaa tuliweza kusoma mambo ya Gideon.
that he was smallest in his father's house at Joash's home.
Basi katika nyumba yao ndiye alikuwa mdogo.
In Manasseh, their clan was the smallest.
Katika nyumba ya Manase ndiye alikuwa mdogo.
But he gained and acquired the victory for an entire nation of Israel.
Lakini aliweza kujipatia nguvu na mamlaka kwa Israeli kama taifa
Because of the power of the altar,
kwa sababu ya nguvu za madhabahu.
he conquered the Midianites.
Basi akaweza kuwashinda Wamidiani.
He conquered the Amalekites.
Basi akawashinda hao Wamaka
And all the nations from east that had come all together united.
na hao mataifa ambao waliunganika kuwapiga vita.
Even though there is a power of the altar,
Hata hivyo kunako na nguvu za madhabahu.
not every altar that can save you.
Sio kila madhabahu ingeweza kukuokoa.
We found Joash had on an altar
Unajua Joash mwenyewe alikuwa na madhabahu.
that was lifted up to Baals and Asherah.
Basi aliweza kuinuka na kuanza kuabudu hizo miungu.
But those Baals and Asherah, even though had an altar that was lifted up to them,
Basi hata ilipokuwa hiyo madhabahu iliinuliwa kwao,
did not save the nation of Israel.
haikuweza kuwaokoa hao na Israeli.
But there is an altar you can build and you can believe in
Lakini kuna madhabahu ambayo ungeweza kujenga na ukafaulu, na saa inaishi kwa ajili yako,
that can deliver you. That can deliver you.
ile ingeweza kukutoa kwa minyororo.
David sinned against God.
Basi Daudi hata akafanya madhambi kwa Mungu.
When he commanded for the people of Israel to be counted,
Basi alipoamuru taifa la Israeli wakaweze kuhesabiwa,
it was against the will of God.
ilikuwa ni kinyume cha mapenzi yake Mungu.
Because since the children of Israel left Egypt,
Kwa sababu hata watoto wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri,
God commanded that they should not be counted,
Mungu aliamrisha wasihesabiwe hata siku moja,
because they were his own army, all of them together.
kwa sababu walikuwa ni jeshi lake.
He wanted everybody amongst Israelis to be members of his army.
Alikuwa akitaka kila mmoja akaweze kuwa memba katika hiyo familia ya Wanaisraeli.
But because of the people This world learning from the people, but because of those people learning from the people of this world,
Na kwa sababu watu wa Mungu walisoma vitu vingine kutoka kwa nchi hizo,
they decided to choose armies following the modes of this world.
basi wakaamua kuinua majeshi katikati yao.
So at that time, after Israel sinned against God, the Bible says
Basi kwa wakati huo, basi Israeli walipofanya dhambi kwa Mungu,
God incited them against using David.
basi Mungu
Akawafitini kupitia Daudi.
Amen.
He said God counted them. He commanded Joab and all the army commanders to go and count the people of Israel that could go to army, to battle.
Basi Joabu aliamrishwa aende akahesabu ndio hao wanajeshi waende kwa vita.
David commanded that people should be counted, both the Israelites and the people of Judah.
Basi Daudi akaamrisha watu wa Israeli na kabila la Juda wakaweze kuhesabiwa.
All the way from Dan to Beersheba to be counted.
Basi kutoka Dani mpaka Beersheba wahesabiwe.
Men that could handle spears and arrows and battles. Men and men that could go to battles.
Wanaume ambao wangeweza kwenda vita wanashika mikuki na wanapiga vita.
20 years and above.
Sasa wakiwa na miaka hiyo na kwenda juu.
Joab, because he knew the scripture, would have hesitated.
Joab kwa sababu alikuwa anajua maandiko, alikaa ni kama amengojea ngojea.
And he tried to help his boss, the king,
Basi akajaribu kumsaidia hata yule mfalme.
that it was against God to count the armies of Israel.
Ilikuwa ni kinyume chake Mungu, wao wakihesabu majeshi.
But the Bible says the decree of the king prevailed because it was harsh.
Basi maandiko yanasema ile amri ya mfalme ikaweza kuenenda, haikuweza kuzuiliwa na chochote.
And the Joab and the other commanders of the army,
Na wale ambao ni wakuu wa jeshi
they went across all the tribes of Israel.
wakaenda kote kote katika taifa lile wa Israeli.
Remember, during those days, they did not have vehicles. They did not have vehicles like we have today that can run within a very short time.
Sasa unaona wakati kama hawakuwa na magari kama vile tulivyo nao siku hizi,
So they went all across,
basi wakaenda kote kote na miguu kila mahali.
everywhere. It took them a very long time counting them,
Ikachukua wakati mrefu wao kuhesabu watu wote,
because the census, according to the king, had to be very, very accurate.
kwa sababu hesabu kulingana na amri ya mfalme ilikuwa ni iwe ni ya haki kabisa.
It took them 9 months and 20 days.
Iliwachukua miezi 9 na hata siku kama 20 hivi, na wakarudi kwa mfalme wakiwa basi na hesabu kamili.
And they came back with the census report to the king. They said, "O king, for the entire Israel,
Nasema mfalme, kwa sababu Israeli nzima yote
we have 800 men, 800,000 men that can go to the battle.
tuko na maelfu 800,
And from Judah, we have 500,000 men, half a million that can go for the battle, to the battle.
na kutoka Juda tuko na milioni, nusu milioni kwa upande wa Juda.
In other words, we have 1.3 million men for battles."
Basi kwa upande mwingine tuna 1.3 milioni watu wa jeshi.
David was a man that feared God extremely, extremely.
Daudi ni mmoja katika wale walikuwa wanamcha Mungu.
He had both a seer and a prophet.
Alikuwa ni muonaji, anaweza kuona.
He had both a seer and a prophet.
Basi alikuwa yeye ni mtambuzi, alikuwa na nabii na ni muonaji,
Alikuwa na nabii na pia alikuwa na mwonaji to help him govern the people of God.
ili ukaweze kuwatawala.
He had a prophet that was called Nathan.
Hakuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Nathan.
Alikuwa nabii na nabii aliyeitwa Nathan. He had a prophet called Nathan.
Amen.
Pastor, we listen carefully.
Ya.
And he had a seer that was called Gad.
Alikuwa na muonaji, alikuwa anaitwa Gadi.
He depended on them for Guidance.
Sasa aliwategemea kwa mambo ya kiroho kuongoza.
Every president and every king that will rule God's people successfully.
Ikiwa kuna mfalme au mnabii ambaye ataongoza,
Kila mfalme ama rais atakayeongoza watu wa Mungu vizuri lazima awe na muonaji na lazima awe na nabii. Hakuna rais, hakuna mfalme ataweza kufaulu katika maisha ya dunia hii asipowategemea watumishi wa Mungu.
Hakuna. Amen.
You cannot separate politics from the church, from priesthood.
Huwezi kutenganisha hizi mbili, kanisa na unabii na ukuhani.
Na ukuhani. But then what have they been telling us, you leaders?
Lakini sasa nyinyi viongozi mmekuwa mkituambiaje?
Every time we come to correct you and to punch you,
Kila wakati tunapokuja kuwakosoa
you say that's not the work of the church.
ukasema hiyo sio kazi ya kanisa.
Because that's what you know, because you are ignorant.
Hiyo ndio sababu najua, kwa sababu nyinyi mmekuwa watu wa kupuuza.
That's why you want to steal everything from this country.
Hiyo ndio sababu nataka kuiba kila chochote kutoka katika nchi,
Because you've compromised everyone, even the pastors.
kwa sababu hata mnaingilia wachungaji na kuwachanganisha kwa sababu ya pesa.
Because of money. I saw a very, very, very stupid, wicked woman yesterday speaking on the social media,
Nikaona mtu mjinga alikuwa anaongea katika mtandao, mjinga asielewa.
wearing a white collar. I think she's calling herself a bishop.
Nani anajiita askofu, amevaa kola nyeupe huko Kitui,
From Kitui. And she's saying, oh, we thank you, our father, the president, because of the many works you have done.
akisema ni asante kwa sababu wewe umefanya rais, umefanya mambo makubwa yote.
We want you even to come to Kitui and help us to do some works here and build us some cheaper houses, and we are going to worship you.
Ukuje Kitui ujenge nyumba na sisi tutakuabudu.
I'm quoting her. That's why I'm calling her a stupid, ignorant
Hii ndio namsema kwamba ni mjinga asielewa.
whom I cannot even call a pastor.
Hata siwezi kumuita mchungaji
Because number one, she says she's going to worship the president.
kwa sababu akasema ati ataenda kuabudu rais.
And I've been waiting for the men and women of God that I know, that are up to, that know Christ in Kitui to arise and correct that.
Na sasa nilikuwa nangojea hao wahubiri ambao wanahubiri injili ya sawa huko Kitui wachukue nafasi ya kukemea.
And they are still quiet.
Na hao wamenyamaza.
And a voice has represented Kitui
Na sasa sauti hata imesimamia Kitui.
with the great hearsay.
Na basi na mambo ya
Na upotofu mbaya, kutojua kubaya. And you are keeping quiet, and that voice has already represented Kitui.
Na sasa mnanyamaza na hiyo sauti tayari imekuwa imesimamia Kitui.
Saying, when you come here, Ruto, we are going to worship you.
Kisema kwamba Ruto utakapokuja hapa tutakuabudu wewe.
We don't fear and we don't worship the president.
Sisi hatuwezi kumheshimu na kumuinua hivyo kama yeye ndiye Mungu.
We respect him as a president.
Tunamheshimu kama ni rais wetu,
And we teach everyone to respect him.
na tunamfundisha kila mmoja akaweze kumpea.
But we correct every mistake because there, before the kingship, there was a priesthood. And the priesthood directs the kingship.
Kwa lazima tukosoe, kwa sababu ni Mungu anayeweza kumuongoza huyu mfalme.
But because the Church of Kenya and the pastors, most of them, I'm sorry to say, are so very ignorant to a point of saying they can worship him.
Unaona basi na wachungaji wengine wanaendelea kiasi hicho cha kusema hata naweza kumwabudu.
And if church is not going to be careful,
Na kama kanisa haitakuwa angalifu,
and if the ministers of the gospel are not going to be careful,
na hawa wahubiri wa injili ya Yesu Kristo kama watakuwa,
where the devil is going to put this nation come 2027,
basi taifa hili kule ambako shetani ataiweka 2027.
I'm sorry to say, might be far much deeper, worse, more worse place than we have been.
Nasema na kwa sababu inaweza kuwa iko zaidi ya vile tulivyo.
Because the way you were compromised in 2020,
Basi hata tunaona 2020 hiyo vile tulichanganyishwa.
vile mlivyonunuliwa, you are going to be bought more than that again.
Yes. Sasa mtapewa pesa nyingi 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 zaidi ya hizo.
Woe unto you, servants of the stomach.
Sasa ole wenu ninyi wahubiri wa tumbo. Yeah.
David had a seer and a prophet.
Daudi akawa na mwonaji na nabii.
And he never felt burned, neither was he embittered when they corrected him.
Na sasa alipokosolewa hakuweza kuwa na uchungu.
Why do you get angry when the two servants of God rise up to correct you?
Sasa nyinyi kwa nini mko na hasira wakati mnakosolewa na wahubiri wake Yesu?
And you see the church is inciting the nation.
Na unasema kanisa ati inaingilia
The remnants are not inciting the nation, the presidency. The remnants are correcting the presidency in love for uprightness.
wale au ambao ni mabakisho, basi wanajaribu kukosoa ili mambo yawe sawa.
God saw what was happening.
Gadi aliona kile kilikuwa kinatendeka
And he came through the zeal of the Lord
na akaja akiwa ametumiwa na Mungu,
under the anointing of warfare
basi akiwa na upako wa vita
to execute judgment on behalf of God.
ili akaweze kuleta hukumu.
He was anointed with an anointing of vengeance, war, and jealous, holy jealous.
Basi akawa ametiliwa mafuta ya kuwa na hiyo ghadhabu yake Mungu.
He came straight to David,
Akaja mara kwa pale kwa Daudi,
as though he himself, God, was God.
na kama Gadi ndiye aliyekuwa Mungu,
He came and told David, because he knew that was sinful, counting them.
basi akaja kwa Daudi kwa sababu alikuwa anajua kwamba hiyo ni dhambi tayari.
I have three choices from the one that has sent me.
Basi hapa kuna uchaguzi mara tatu, wewe ukachague moja,
You, David, got to choose one among the three.
na wewe Daudi ukaweza kuchagua moja katika tatu hizo.
And so that I, God, your seer, may take the report back to the sender who has sent me.
Basi mimi Gadi nikaweza kutoa hiyo ripoti nikaipeleke kwa mwenye kunituma.
So he said, you choose these three things.
Basi akamwambia katika mambo hayo matatu, wewe chagua moja.
One,
Jambo moja.
3 years of great famine in Israel.
Miaka 3 mkiwa mko na njaa na kusumbuka,
Njaa kubwa, great famine in Israel.
njaa kubwa katika nchi ya Waisraeli.
Number two, 3 months of Israelis running and fleeing, trembling and fearing before their enemies.
Namba ya pili, miezi 3 Wanaisraeli wakiwa wanatimuliwa, wanakimbizwa huku hawana amani.
Choice number three, a God's plague of 3 days.
Na sasa na ile ya tatu, na sasa basi watapigwa na tauni ya Mungu kwa siku 3.
Tauni ya Mungu ya siku tatu. David was a man that knew God, one on one.
Daudi ni mtu ambaye alikuwa ametambua Mungu na kumjua.
He thought of 3 years of great famine in Israel.
Akasema basi miezi 3, miaka 3 na njaa katika nchi ya Israeli.
He thought of 3 months running and showing their backs to their enemies.
Akina miezi 3 anakimbia huko anaonesha adui zao mgongo.
He said, I can't choose those.
Akasema hapana. Akasema hapana, siwezi kuchagua hizo.
I am a commander.
Mimi ni mtu wa amri jeshi.
I can't run. I don't fear lions.
Sasa
I don't fear bears. I don't fear Goliaths.
mimi hata sitishi na hizi ni zote hizi, hata na simba na ndubu zote simba.
How can I run? I don't want to see Israelites die because of famine, because people will think their God is not in existence.
Sitaki kuona Wanaisraeli wakifa, labda tafikiria Mungu wao hayuko.
He said, I would rather fall into the merciful hands of God.
Akasema ni heri ningeanguka kwa mkono wake Mungu.
I choose the plague from God
Sasa mimi nimechagua ile tauni kutoka kwake Mungu, kwa sababu najua kwa Mungu kuna rehema.
because there are mercies in the hands of God. So he went and he told God, you have chosen 3 days of your plague.
Basi Gadi akaanza akamwambia Mungu amechagua hii.
The Bible says the plague of God began from morning up to the evening of the third day.
Basi tauni la Mungu, maandiko yanasema alianza hapo hapo na ikaendelea mpaka siku ya 3.
And people died, a lot of them, from Dan all across to Beersheba.
Basi watu wote wakitoka Dani na Sheba wote wakawa
Within that short time, 70,000 men died.
Yaani katika siku tatu watu 70,000 wakaweza kufa mara hiyo.
Bible tells me 70,000 men, meaning children were not counted and women and youths.
Biblia ni kama kwa maono yangu wamama na watoto hawakuweza kuhesabiwa katika ile hesabu ya 70,000.
That's a very great number of people dying.
Sasa ni watu wengi walikufa,
And the angel continued killing.
na hata malaika akaendelea tu na kuua.
At that time, David began to repent.
Wakati huo basi Daudi akaanza kutubu,
He said, what have they done?
akasema, Mungu, hawa tena wamefanya nini?
All these people that have died are just but the sheep.
Hawa watu ambao wamekufa sio kitu kingine, ni kondoo, kondoo wako.
Ni kondoo wako. I am the shepherd.
Sasa mimi ndiye mchungaji, kwa nini usinipige mimi mwenyewe?
Why have you not struck me? I am the one that sinned.
Mimi ndiye yule ambaye nimefanya dhambi.
Kill me together with my household.
Sasa wewe na nyumba yangu, sasa natubu mbele zako.
I repent. When he repented, his spiritual eyes began to be opened.
Alipotubu, basi na macho ya kiroho yakaanza kufunguka.
You see, sin comes to blinden your spiritual eyes, my spiritual eyes.
Basi unaona dhambi inakuja kuziba macho yako yasione.
But as we repent before God, our spirituality becomes enlightened.
Lakini tunapoenda kutubu mbele zake Mungu, basi maisha yetu ya kiroho huwa yanapanuliwa.
He saw an angel standing here on the sky, on the top.
Basi akaona malaika amesimama huko juu hewani.
You know, an angel can stand in the sky without falling down.
Unajua malaika anaweza kusimama hapa hewani bila kukanyaga mchanga.
He's so powerful.
Wao wako na nguvu.
He stood in the air.
Basi wakasimama kwa hewa hapa.
And at that time, the Bible says,
Na basi wakati huu Biblia inasema
he had his sword towards Jerusalem.
basi akawa ananyosha upanga kule katika mji wa Yerusalemu.
Until and at that time and after, nobody had died in Jerusalem.
Hata kabla ya wakati huu basi na baada, hakuna hata mmoja aliweza kufa hapo Yerusalemu.
Do you know why there were no deaths and cries in Jerusalem?
Kwa nini hakukuwa na kulia na watu kuwa na shida huko Yerusalemu?
Because in Jerusalem there was an altar. Hallelujah.
Kwa sababu Yerusalemu kulikuwa na madhabahu.
House of worship of Solomon.
Basi hata kule kuabudu kwa Solomon,
The house of worship at Jerusalem.
basi na ile nyumba ambayo ni ya kuabudiwa, basi na ule kwa Solomon.
The temple of Solomon. Hekalu la Suleimani liko Jerusalem.
Sasa
That's why there could not be cries and deaths at Jerusalem.
hiyo ndio sababu hakukuwa na kilio, hakukuwa na mauti katika Yerusalemu.
I'm talking about the power of the altar.
Naongea kuhusu yale nguvu za madhabahu. Amen.
Only altar, the power of the altar can stop catastrophes and problems, sicknesses, diseases, infirmities and death.
Basi ni nguvu za madhabahu zinaweza kusimamisha magonjwa na kila shida, hata chochote kile.
You need to understand the power of the altar.
Wewe basi ukaweze kutambua nguvu ambazo ziko katika madhabahu.
David fell down.
Basi Daudi akaanguka kifudifudi.
And the Bible says at that hour the angel was on the top of the threshing floor of Araunah the Jebusite,
Na Biblia inasema ya kwamba katika wakati huo basi malaika alikuwa akisimama katika kiwanja cha kufuria ngano,
pointing the sword towards Israel, towards Jerusalem.
akiweza kunyosha upanga wake kule kwa Israeli.
God said, enough!
Mungu akasema imetosha,
Don't destroy Jerusalem. There is an altar.
usiharibu Yerusalemu tena kwa sababu kuna madhabahu.
Solomon raised an altar for me at Jerusalem. Don't destroy Jerusalem.
Basi kwa sababu kumeinuliwa madhabahu huko, usiharibu Yerusalemu.
Jerusalem is my heartbeat, not because of its name.
Basi haikuweza kuokolewa kwa ajili ya jina.
Jerusalem is my heartbeat, not because of its name.
Basi
Jerusalem ni pigo la moyo wangu, mahali pa kwanza, sio kwa sababu panaitwa Jerusalem.
Amen. Aha.
But because there is an altar,
Na kwa sababu kuko na madhabahu,
don't destroy Jerusalem.
usiharibu Yerusalemu.
Let me tell you one thing.
Wacha nikwambie kitu kimoja.
By the conviction of my heart and my spirit,
Yaani kupitia kwa kule kunileka moyo wangu,
people may try to fight against you and to fight against me.
watu wanaweza kupiga vita wewe hata na mimi,
They can accuse, they can say anything, they can conspire.
wanaweza kusema lolote, wanaweza kuungana,
They can strategize any kind of weapons,
wanaweza kufanya mitaratara, mipangilio,
trying to fight against us and to bring us down.
waweze kutupiga na kutuleta chini.
But I hereby stand, decree and declaring,
Sasa nimesimama kutangaza kabisa, hawataweza kufaulu, hawataweza kufaulu,
they will never prevail. They will never prevail. Because we have understood the power of God.
kwa sababu tumetambua nguvu za madhabahu. Amen. Ai, kanisa mko wapi?
This altar, maybe they are not hearing what I'm saying.
Labda hawa basi hawasikizi vile ninavyosema,
Or maybe they don't understand English.
na labda wengine hawajui Kiingereza,
But they will understand by fire, by force.
lakini wataelewa kwa moto na nguvu,
Because this understanding
kwa sababu kujuzi na kujua huo tayari kimejengwa.
and the world is understanding. So he comes to David
Kwa hivyo akaja kwa Daudi kupitia kwa Gad,
through God. He said, run very quickly.
na akamwambia kabisa, timua mbio
And he built an altar on the threshing floor of Araunah the Jebusite,
ukaweze kujenga madhabahu katika uwanja wa kufulia ngano,
that you may stop the plague,
ili ukaweze kusimamisha tauni,
for people to stop dying,
ili watu wakasimamishwe wasiuawe,
especially because of my city of elected city, Jerusalem.
na hata sana sana kwa mji ambao umeuchagua katika Yerusalemu.
The Bible says, he that watches over you, O Jerusalem, will neither sleep nor slumber.
Biblia inasema yule anayekuangalia wewe Yerusalemu hataweza kulala, hataweza kukaa.
Jerusalem is protected by the altar.
Yerusalemu imelindwa kwa sababu ya madhabahu.
God had it in his design
Mungu akawa ameitengeneza hivyo,
that it would be even in Jerusalem
na hata sio hapo Yerusalemu,
that Jesus will come to rule. It is in Jerusalem that where Jesus will come to rule with his throne from Jerusalem,
ni pale Yerusalemu ambao Yesu atakuja kukaa na kudumu,
because of the power of the altar which was put there from the beginning.
kwa sababu ya madhabahu ambao iliwekwa zamani hizo.
And so we see David building God's altar at Araunah's threshing floor.
Basi tukaona Daudi akijenga madhabahu katika uwanja ule wa kufulia ngano.
The favor of God was with David.
Basi hata kule kukubalika na Mungu kukawa juu ya Daudi.
And everybody was looking at the time of the ways to stop the plague, because everyone was a victim.
Na sasa unaona kila mmoja alikuwa anataka kutafuta mbinu na njia za vile watasimamisha hiyo tauni.
That's why when he saw David,
Hivyo ndio sababu alipoona Daudi,
and when David made the request,
na basi hata Daudi alipokuwa anauliza ushauri,
because Araunah was not an exceptional, he was trembling, fearing what would happen to him and his people next.
hata kwa sababu hata Daudi mwenyewe alikuwa anahusika na jambo hiyo ya tauni, akawa anatetemeka,
He said, take it, my Lord, your majesty.
akasema, Bwana wetu, ondoa hii,
Take the floor, the threshing floor for free.
basi ondoa hiyo tauni hata pasipo na gharama yoyote,
Take the threshing floor for free.
basi na uchukue ule uwanja wa kufulia ngano pasipo na malipo,
Take the oxen for free. Take the yokes for free and make them the wood.
basi uchukue hata majogo na pasipo na pesa, basi na ufanye kwa haraka sana.
Do it quickly and stop the plague. But David says, far be it from me
Ile Daudi akasema, sasa niwe mbali nami hivyo.
that I should build or